Ukisikia ubaya unakuja katika taifa, na uambie watu wajihadhari na uwarn those people, Biblia inasema ya kwamba utakuwa umejiokoa kwa mikono ya shida. Na hivyo ndivyo nimekuja kutangaza kama watchman of this nation Kenya. Natangaza ya kwamba katika taifa tuombe sana, maana kuna jambo lina happen before watu waingie kwa uchaguzi, na ile jambo inasikika. Na intercessors, tafadhali, watu wote tunaposimama tuendelee kuombea taifa la Kenya. Tuendelee kuomba sana, maana kunasikika vita kubwa sana. Ni kuona nimeona na nikatumwa nikaambiwa niwaambie hivi. Watoto wanahangaika, wamama wanahangaika, na wataendelea kuhangaika kama hatutasimama kwa mwanya na maombi. Maana kunasikika vita kubwa sana itatokea before kuingia kwa chaguzi. Na kuna possibility hiyo vita itakuwa kali vile hakutakuwa na uchaguzi Kenya. If you will not pray, vita inayosikika itakuwa kubwa ya kwamba mpaka uchaguzi hautafanyika. Na ndio Mungu anakuwa akisema, simameni watu wa Mungu tuombe. Vita itakuwa kali na watu wengi watapoteza maisha. Vijana wengi wanatumika kwa hii vita. Jambo moja ningetaka kuambia ni kwamba vijana wale wote mnaoitwa, msikubali furugu katika jina la Yesu Kristo. Kitu ningitangaza tena, wale watu tuko serikalini na wasihi katika jina la Yesu, wacha tuhurumie taifa letu. Tukiangamia mtatawala nani? Na waomba tujaribu kuweka amani kwa mipaka yote, maana vita itakuwa kwa kila kaunti, na ninaona vita itajigawa vikundi vitatu, na katika hizo vikundi hazitakuwa na kusikizana. Naona vita itakuwa vikundi vitatu, na ni vita itakuwa kubwa kali sana. Watu watavuka mili yenye imekosa watu wa kuwazika. Kenya, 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 Kenya. Na waomba wananchi wa taifa la Kenya, wale waombezi, tafadhali tusimame tuombe sababu ya taifa. Maana mahali tunaenda, tunaenda mahali kuna tangazwa hakuna kutoka nje. Mahali kuna tangazwa hakuna kwenda wapi ama wapi. Mahali mipaka inawekwa hakuna kuvuka this county to another county. Mahali kutakuwa mkitangaziwa ikifika masaa fulani hakuna mtu anatakikana kuonekana nje. Kenya tunarudi kama ukoloni tusipoomba wapendwa. Simameni tuombe sababu ya taifa la Kenya, maana mahali tunaenda Kenya tusipoomba watu wa Mungu, Kenya tunaenda kwa hatari mbaya. Mimi ni ujumbe nimewaletea, tusimame tuombe, tulie sababu ya taifa letu, na kwa hakika tukisimama Mwenyezi Mungu atatusikia na tutaweza kuponya taifa hili. Ni la wale wote waombezi, wale wote wako na mzigo wa kukomboa Kenya. Maana niliwasomea maandiko nikawaambia, wakati in Second Chronicles, wakati Jehoshafatu alisikia kumeinuka maadui, aliita watu wakafunga na wakamlilia Mwenyezi Mungu, na Mungu aliwapigania. Nasi hatuna popote pa kukimbia ila ni kwake Mwenyezi Mungu. Tulijipata katika hii taifa kwa hakika wakati tunaposimama, maana wakati Mungu anapotumana anajua ako na shuru na usaidizi ule utakapotoka kwake, tukitii sheria na tukitii neno lake. Kwa hivyo wapendwa, Moja ni hiyo, tusimame pamoja kwa maombi, tulilia taifa letu na turejeshe taifa mahali linalohitajika katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka kusema, kanisa, kanisa, makanisa, kanisa, kanisa, tuamuke. Watumishi wa Mungu, na waomba tuamuke. Tuamuke, tuombe msamaha kwa kanisa, tuombe msamaha kwake Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha wa taifa, na tuombe msamaha kwa wale watu wote tunakuwa tukiongoza. Maana kanisa likisimama kuna uponyaji utapatikana. Waombezi wakisimama kuna uponyaji utapatikana. Kanisa na waomba tusimame, maana kuna sikika kutoka Mombasa, kuanzia Mombasa kuna vita itainuka katikati ya Wakristo na Waislamu, na vita inaanzia Mombasa, na kutakuwa na vita kali sana, na makanisa mengi yatateketezwa, na makanisa mengi yatafungwa, na huo upepo utaendelea ukienda to another counties. Kunakuwa na vita kubwa sana za Wakristo na Waislamu. Kanisa, ni wakati wenu wa kusimama na kuomba sababu ya mwili wa Kristo, maana watu wengi wanaonekana wakirudi nyuma. Watu wengi wanaonekana wakikana Yesu Kristo. Watu wengi wanaonekana wakiachilia makanisa na wale watu waliopewa kuwaongoza. Wachungaji, watumishi, tusimame, maana makanisa mengi itafungwa sababu ya insecurity. Maana kanisa ndio ilikuwa as a refuge, mahali watu wanakimbilia kujificha. Lakini mahali tunaenda tusipoomba kanisa, makanisa imepoteza ladha na makanisa mengi yatafungwa sababu ya insecurity. Kanisa, na waomba tusimame, tuombe Mungu akaturehemu. Tusimamishe hii vita inaonekana ikija kwa makanisa katikati ya Wakristo na Waislamu. Na hiyo vita itaanzia upande wa Mombasa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine, tuombe sana. Maana hivi karibuni nasikia ya kwamba watumishi wa Mungu tuombe sana. Kunasikika kutakuwa na vifo zenye hazitaeleweka za watumishi wa Mungu, very senior men and women of God. Tuombe sana. Kuna sikika, watu wa Mungu tuombee kanisa na tuombee our senior fathers, tuombee senior men and women of God. Tuombe sana, maana kuna sikika kilio, kilio cha maombolezo kinasikika katika makanisa. Great men, great women of God wakienda kuanguka. Popote tunaposimama, tukumbuke senior men, tukumbuke wachungaji in general, tukumbuke wachungaji. Kuna sikika maombolezo, nasikia hivyo maombolezo katika makanisa mengi. Kutakuwa na maombolezo ya wachungaji. Tuombe sana wapendwa, tuombe sana. Kuna mambo mengi sana yanasikika. Tuombe sana na Mungu atatuhurumia na Mungu atatuongoza. Thank you Jesus. Tuombe sana.
Tuombe sana. Mungu atubariki. Mchana tuombe. Ewe Mungu mwenye nguvu, nakupa sifa na kuinua. Asante kwa kila jambo. Unajitukuza ukitenda mema na unajitukuza kila wakati. Jehova, ni asante sababu ya kutupendelea sana. Umetupenda sana Bwana, tunakupa sifa. Na ndio unatupatia, unatuambia yale mambo yatafanyika katika taifa na katika familia zetu. Mungu wetu, ni asante kwa kutufahamisha na kutujulisha na kutupatia mwelekeo. Mungu wangu, ninakupa sifa na ninakuinua. Wewe ni mwingi wa rehema, pokea sifa ukiwa umekalia kiti chako Bwana. Asanti Mungu wetu. Asanti Mungu wetu Jehova. Asanti Baba. Ninakuomba Jehova Nisi, ukaingilie kati, ukaweze kusimamisha watu kwa mwanya, sababu ya taifa, sababu ya kanisa, ndio tukaweze kuendelea na kuhubiri neno lako, na ndio revival ikaweze kufika. Tunajua shetani hajafurahia Bwana, kwa vile Mungu uliteua taifa la Kenya liwe likibeba taifa, liwe likibeba revival. Mungu wangu, ninakuomba ukawezeshe kila mmoja. Kwa wale wote wamefinyiliwa, nyosha mkono wako ukawakomboe. Kwa wale wote Mungu wetu wako na mzigo, ukawaonyeshe njia ndio wakaweze kusimama. Kwa wale wote Mungu wetu wanahitajika Baba yetu katika huduma, popote wamefungwa na wakakamatwa, ukawafungulie siku hii ya leo, ndio ukawaleta pamoja na Mungu wangu wanapokuita, ukawasikia katika jina lako Yesu. Asante Mungu wetu, jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Ukitenda haya Bwana, sifa na utukufu na zikurejee. Tunaomba na tukiamini ya kwamba umesikia Mungu na unatenda. Na ni katika jina lako Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukaamini. Amen. Nataka tuitanie haya maombi popote ulipo katika taifa la Kenya, popote ulipo nje ya taifa la Kenya, na uko na mzigo wa kuombea taifa hili sababu ya yale mambo Mungu amekuwa akiongea mahali hapa. Na waita na waalika kwa heshima sana, tujiunge pamoja, tujaribu na tushare hiyo posta ya 1 million intercessor to stand in the gap sababu ya taifa letu la Kenya. Tujaribu kushare this poster popote itakuwa, na naamini tukijiunga, Mungu wetu ataponya taifa letu. Maana giza kubwa inaonekana, najua tukisimama itaondoka. Hakuna jambo linaweza mshinda Mwenyezi Mungu. Popote ulipo, huu sio mwito wa kanisa fulani. Huu ni mwito wa waumini wote. Huu ni mwaliko wa Wakristo wote. Huu ni mwaliko wa watu wote walio na mzigo na watu wote wanaosikia ya kwamba Kenya ina need ukombozi. Uko mahali pale, usijidharau. Popote ulipo, tumefungua mlango. Ukitaka kujua information more, tutakuwa tuki update kila kitu vile kinaenda. Tutakuwa na WhatsApp group na kila county tutakuwa na yule mtu anayeongoza, na tutakuwa na kila sehemu na viongozi in all 47 counties.